Hello guys, salamu alaikum, how are you? Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifeel aje? Mnajidaradaraje? Hai jamanini, leo nataka kuambia neno. Leo nataka kuambia neno wanawake, kila siku nawaambia, kila siku nawaambia. Mwanamke wewe mtu mzima. Wewe mtu mzima Mwanajuma Sauda Kisokoro Kwinyo, utoke utokako, utoke kwako, uoge, ushevu. Ujipake deodorant, ujipake makeup, ujikuchue, uchie na vipuli, uvae na kodonkodo. Wenda kumwona mtu mumechati miezi na miezi, ili iweje? Mwenda kutia dua, mwenda kutia dua, ama mwenda kuangalia comments zikipita, comments hizo stars zikipita, mwenda fanyaje? Utoke mtu mzima wewe uende deti, urudi utuambie umbakwa. Leo sitalizungumzia na uzuri hili jambo. Munasinya, munakera, mnaharibia watu majina. We kama ulienda ukadinywa, ulidinywa. We kama ulienda ukatombwa, ulitombwa. Let us normalize women talking about sex. Talking about who we fucked, who fucked us, nani alichukua kikombe, you know, like how these guys are doing it out here. It's about time. It's about time. Sijui kama mwanielewa. Ati sasa kuntoka kijamaa kitokako, ati oh, mi nishagota hiyo, sijui nishadunga hiyo, sijui nishakwara hiyo, sijui nishafanya nini hiyo. My friend, you want a documentary? Kosia njia ungie boma langu na story hizo. You want a documentary? Wala sitosema nilikuja nkabakwa. Nitaitoa documentary nzima, maanake mwanamume wa kisawasawa haizi kutoka kwenda kuchamba tio mtu fulani mimi nishalala naye, mtu fulani sijui nishamfanyaje, mtu fulani sijui nilimfanyaje, ama wakati wamfanya huyo mtu upige masimu uambie watu mtu fulani namfanya hivi, namfanya hivi, namfanya hivi. Hakuna mwanamume wa kisawasawa mwenye kufanya hivyo. Mwanamume atakayefanya hivyo ni mwanamume ambaye dada wewe waweza mchamba, ukamchamba, ukamzururua, ukamgwararua kila kitu, ukamvua. Wala sikutie pepo, wala sikutie dukuduku la moyo ati kisa mwanamume ankwenda anasema sijui ninafanya nini, ninafanya nini. Sasa you have to come up with a cover story. Hakuna cha cover story baba. Ukija na trailer na kuletea premiere na movie. Ukija na pilot na kuletea season nzima. Sijui kama wanifahamu. Ukija na danga na kurudisha na danga my friend times 10. Ati yo sijui mtu fulani wamwona siku hizi ajiringa au Sabrina kuanzia nywele zake zime. Ho, nilikuwa naye basi sijui ana nini, ana alama kitakoni, sijui ana alama wapi, sijui ukoje. Ukija na chambuo my friend, nitakuchambulia paka vuzi lako moja moja. Lilojikota, lilosimama, lilokwenda bendi. Sina muda wa kusema nilibakwa kisa ati univua nguo. Ukinivua nguo na kuvua nguo baba, si tulivua na nguo wakati huo nao, si tulivua na nguo. Na sasa ukiniamulia kunivua nguo na kuvua nguo, hakuna kurudi nyuma baba, hakuna aibu. Ukikataa aibu na kwangu hapa utapata aibu. Umenisikia? Ati sasa mwanamke untoka utokako, kama historia juzi ya kina Diana, ati sijui story ndefu, sijui. Angalia, there is no shame bwana, sote tuna past. Watu tumefanya mambo kibao. Hakuna mtu ati Virgin Mary alishukishiwa kutoka juu, hakuna. Tuna mambo kibao hapa, tukiamua tuandika vitabu. My friend, my friend, toa bilionea, maanake kila mtu atataka uhondo huu. Lakini for what reason, for what purpose? Sijui kama mwanaelewa. But sasa watu hukaa miaka na mikaka, kisha wakaja wakatolea naibu. Na ngoja atakayetoa zangu. Na kungoja. Sisemi sina kasoro, nina kasoro kibao. Lakini sikutanitolea aibu zangu. Zako nazitoa kwenye washing machine nazianika nje.
Ukizitoa zangu mlangoni kama dasta, na mimi nakutolea na kuanikia kabisa kwenye kamba. Wanawake, let us normalize. Si ati sasa ama wewe umefanya mambo sahihi, umesettle, pengine umeolewa huko, wajifanya shekhe, umfunga mtandio, ama wajifanya kila siku uenda church, basi unkuwa hutaki aibu, hutaki mambo yako yajulikane. Sasa inkuwa wale watu wako from the past wamekuwa wakuthreaten ama waku blackmail just because you are acting this holy Joe right now. Virgin Mary hamna, akikuletea mbaya mbaya. Virgin Mary kweli, lakini akitaka kuvua mtandio wa Mother Teresa uvue mama, uweke kando. Usiache mtu aku blackmail ati yo sijui I slept with her. Okay, you slept with me. Umpata kikombe, umpata World Cup. World Cup intolewa huko sijui Brazil, sijui mwapi, ukapewa wewe baba. Riri riri. Ati mtu sasa nsifa hii. Sifa wale waliokwenda kwenye mwezi. Sifa wale walioshinda kikombe cha World Cup. Sifa ni hawa waliopigana uhuru hapa, tukashinda tukapata uhuru, sijui kina Tom Mboya, kina Kenyatta, kina nani. Sifa ni hizo. Sifa ni lilala na fulani. Kwani wewe wa kwanza ama wewe wa mwisho? Ha? Usitushangaze baba. Sio sifa. Sio sifa na wala haitawahi kuwa sifa na haijawahi kuwa sifa. Ati sijui sasa mtu atoke atokako, yani sasa amejisikia yani yeye atoe. Nililala na mtu fulani. Sifa gani hizo? Ili upate nini? Ama ulipata nini? Haya, ulilala na ulipata kipi cha zaidi? Kipi cha zaidi? Kuna ushindi? Hakuna ushindi. Hakuna ushindi babu. Sijui kama mwanaelewa. Kwa hivyo ukija nayo twaja nayo, ukirudi nayo twakurudisha nayo. Hakuna cha uzuri. Women, normalize recognizing your past. Tuko na past sisi sote. Tuko na past sisi sote. So normalize it. Usiache ati mtu aku blackmail, aku threaten just because you had a past. For what reason? Your past is your past. That is in the past. That's why it's called the past. So normalize accepting your mistakes. Most of us and most of you ambao sahii ndo mko in your 20s, eh? Early 20s, you'll do some dumb shit. Trust me. Trust me. I'm telling you, because I know. Muwe ni wanawake, muwe ni wanaume, you'll do some dumb shit. You'll do some crazy shit. So what? It's bound to happen. It's bound to happen. Lazima ifanyike. Those are the things you're going to learn from. After that, you're going to move past it. And if someone wants to blackmail you with shit like that, tell them bring it on. Bring it on. Hakuna siku utapelekwa kotini ati because you slept with someone. No. No, hakuna. So normalize it. Normalize it. Ati sijui body count, ati upata msichana kwambia body count yangu iko 25, body count yangu is 3. Muongo. Muongo. Hakuna mtu mwenye body count ya 3, sijui 5, sijui 10, hakuna. Muongo. Liar, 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 liar. Liar. Waongo. Hakuna. Na mtu akikwambia hivyo jua yeye ndio mnafiki, ndio mchafu na uachane na yeye. 'Cause hakuna. It's a lie. I'm telling you. Ni uongo. Mshasikia? Yangu ni hayo kwa leo. I love you guys so much. Nawapenda sana sana sana.